Ni kitambulisho cha mtiririko wa makala zetu za siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, na hii leo tunaangazia maisha ya wakazi mjini Chato. Ni wakazi ambao walipata nafasi ya upendeleo katika kipindi cha uhai wa Rais Magufuli. Mwandishi wetu Abubakar Famau yuko Chato na amezungumza na baadhi ya wakazi wa mji huo.
Leo tumerudi tena mjini Chato, chimbuko la aliyekuwa rais wa Tanzania John Pombe Magufuli. Hapa nipo na baadhi ya wakazi wa Chato tukipiga gumzo na kutathmini Chato ya sasa bila Magufuli. Kushoto kwangu hapa ninaye Mama Sapensia Agostino ambaye yeye ni mjasiriamali, lakini vile vile kulia ninaye Mzee Hamisi Isa Burebure, mfanyabiashara ndogo ndogo. Vile vile ninaye Masaka Rajabu, yeye ni mwendesha pikipiki maarufu bodaboda. Karibuni sana katika gumzo letu leo hii.
Asante sana.
Kwanza kabisa nikianza kwako Mzee Hamisi, siku 100 bila Magufuli mnazielezeaje hapa mjini Chato?
Kwanza Mheshimiwa Magufuli alikuwa amezoeleka sana kama mbunge kwa miaka 20. Kwa hiyo kutokuwepo kwake kulileta simanzi kubwa sana. Mpaka sasa hivi bado watu walikuwa hawaamini, lakini baada ya kuzikwa watu wameamini kwamba amekufa. Lakini kwa sababu kuna mipango ambayo ilikuwa imeshapangwa, sasa watu wanaona mipango ile inakwenda. Hakuna kitu kilichosimama. Mama ameahidi kwamba atatekeleza kila kitu. Kwa hiyo hiyo angalau imewafariji watu wa Chato na wanaamini kwamba sasa mama atawashika mkono.
Mama Sapensia, wewe ni mjasiriamali, kutokuwepo kwa Magufuli katika mji wa Chato labda kumeleta athari gani hasa kwa wajasiriamali?
Kwanza biashara tunafanya, ila wanunuzi ni wachache, hawaji sana kama walivyokuwa wanakuja kwa rais. Vingine zinarara. Rais akiwepo, wajasiriamali tunapata hela kwa nguvu, zinakuja na kazi tunafanya, lakini mapato ni machache. Ndio maana sasa hivi watu tunalia kwamba mama atuongezee sasa nguvu, ili na sisi tulivyokuwa kaliko kama mstari kale kanyoke zaidi.
Unaposema kwamba mama awaongezee nguvu, ni nguvu gani ambazo mnataka kuongezewa?
Atuongezee nguvu ya mapato, hata hasa kwa wanunuzi watoke sehemu mbalimbali waje tuchukulie hizi samaki sasa tunazoanika, maana tukizinunua kuweka kwenye maji wanunuzi wanakosa. Alafu sasa kwa mama ninaloliomba sana, sisi wajasiriamali ndio tunazaa, tunafanyaje? Shoti iliyo tupata sana sana wakina mama, namuomba mama mahospitalini tukienda sana sana wanaojifungua mama wana shida. Uchukua mpira kwa kujifungulia ni hela. Kwa baba marehemu John Pombe Magufuli tulikuwa tushiki chochote, tunaenda tu kuzaa tu tunatoka. Lakini sasa kama mpira tunanunua, dawa hazimo. Atupatie nguvu ili tuwe na mkoa wenye dawa kamili hospitalini.
Rajabu Masaka, wewe ni bodaboda, unakutana na wananchi wa kawaida huko, labda tathmini yako katika siku hizi 100 au miezi hii mitatu ambayo Rais Magufuli hayupo unazielezea vipi?
Kwa ujumla hali imekuwa ni tofauti na ilivyokuwa katika enzi zile za ndugu Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tulikuwa tunapata kipato kikubwa, lakini sasa hivi mapungufu yamekuwa makubwa sana sana. Hali ya katika biashara yetu imeshuka kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hata ule ongezeko wa watu umekuwa ni mchache. Watu tunaobeba sasa hivi ni wale watu ambao tumeshawazoea tu, tofauti na kile kipindi tulikuwa tunabeba watu wa aina tofauti. Especially alikuwa akija katika makazi, katika likizo yake binafsi, tulikuwa tunaingiza kipato kikubwa sana, lakini sasa hivi imekuwa ni tofauti kiukweli. Kwa namna moja au nyingine tumeyumba kwa kiasi fulani, kwa sababu utofauti uliopo ni mkubwa sana.
Mzee Hamisi, mwanzo kabisa hofu yenu kubwa ilikuwa ni katika baadhi ya miradi iliyoanzishwa iwapo itakamilika. Je, bado mnayo hofu hiyo au hali imebadilika hivi sasa?
Sasa hivi hapana hofu hiyo. Kwanza mama alimaliza siku ya mazishi, alisema hata tuacha kabisa, lakini tunaona miradi yote ambayo ilikuwa imepangwa na mheshimiwa ama tulikuwa tujaiona na ambayo tunaiona inaendelea vizuri tu, inaendelea vizuri, na ahadi ya mkoa pia tuliopewa tunadhani itakamilika wakati wa kuja kuzima mwenge, kwa sababu kuna kitu mama alisema kwamba mwenge utawashiwa alikozaliwa Mama Samia, lakini utakuja kuzimiwa Chato. Hiyo inaonyesha wazi Mama Samia bado ana uwenzi mji huu, na kwa sababu ndio alikuwa makamu wake wa rais, tunaamini kwamba haya yote ambayo yanaonekana sasa hivi kusinyaa sinyaa yatakuja kurudi kwenye ubora wake, kwa sababu mji ukishapata mkoa, institution nyingi zitakuwa hapa, huduma nyingi zitakuwa hapa, pamoja na kwamba kuna makando kando kidogo ambayo yapo, ambayo hata wakati Mheshimiwa Magufuli yupo bado kulikuwa na upungufu wa dawa katika hospitali. Ni kweli hata sasa tatizo hilo kweli lipo, lakini ni swala la polepole. Mama alivyoingia madarakani, nimeona naye anakuja na utaratibu huo huo aliokuwa nao Magufuli. Hajawapongeza wa rushwa wala hajawaunga mkono, hajawapongeza watu wanaosababisha upungufu wa dawa, kwa sababu aliusemea hata siku ile Magufuli anazikwa kwamba hilo swala atadili nalo, lakini pia alizungumzia swala la ardhi, lakini Tuamini kwamba watendaji wabovu serikalini ndio wanaosababisha hata serikali kuchukiwa na watu. Lakini na imani mama kwa jinsi anavyokwenda hata iacha Chato.
Mama Sapensia, kwa kiasi gani unakubaliana na maneno ya Mzee Hamisi hapa?
Yaani mimi kwa kiasi nakubali 100% kwamba mama tunampenda. Japo kuna watu wenye chokochoko kusema mwanamke hataweza, lakini najua kwamba wanawake ndio tunaweza kuzidi hata wanaume. Na ninajua atashika madaraka kwa nguvu. Ila sasa hivi nani vya chini chini hivi akivirekebisha tu mama, naona watamfurahia. Lakini vikiendelea hivi utaka kila kitu kasipiri nununue, watu wataanza kuchukia mno. Naomba mama hapo ajipange tu vizuri, atulee vizuri.
Masaka, wewe mtazamo wako ukoje?
Kwa ujumla naona kwamba hamna kilichoharibika, kwa sababu enzi zile ambazo alikuwepo mheshimiwa aliahidi mambo mengi kwamba atayatekeleza. Tukiona ujenzi wa stendi mpya hiyo inayojengwa inaendelea vizuri, pia kuna mabarabara ambayo yalikuwa vibaya, lakini mpaka sasa hivi yapo yanashughulikiwa, yanafanyiwa kazi, na hata ukijaribu kwenda mtaani utaona haya makatapila bado yanafanya kazi. Sasa hivi shule zinaboreshwa, kila shule utakayoenda utakuta mafundi wanafanya ujenzi pale. Kwa hiyo maana kwa namna moja au nyingine vile vyote ambavyo mheshimiwa aliweza kuviahidi basi vinafanyiwa kazi kwa 100%.
Masaka, sasa twende kwenye swala la Chato kuwa mkoa. Mbali na mapenzi uliokuwa nayo ya Chato, unadhani inakidhi vigezo kweli vya kuwa mkoa?
Kwa ujumla naweza nikasema kwamba mpaka kitu kinapozungumziwa kwamba kinataka kipewe mkoa, ina maana kimeshaonekana kwamba kina hadhi ya kupewa mkoa. Tuna hospitali kubwa ambayo ni ya kikanda na kwa asilimia kubwa naweza kusema kwamba imeshakamilika. Kwa hiyo maana kwa namna moja au nyingine kitendo cha kusema kwamba Chato ipewe mkoa, kwa mimi binafsi naona kwamba ni jambo jema.
Mzee Hamisi, tunaona katika siku za hivi karibuni pendekezo hili limepata upinzani kidogo.
Swala la upinzani hili ni jambo jema kwa sababu ndio demokrasia halisi, na nchi yetu hii ni nchi ya kidemokrasia na ya kijamaa. Kwa hiyo mazungumzo ya namna hiyo ni mazungumzo yenye afya. Sio kitu kikisemwa basi kila mtu akubali, maanake ni nchi ya watoto hiyo sasa. Lakini ukirudi kwenye vigezo vya Chato kuwa mkoa, kwanza population wise inatosha, na zile huduma za jamii kama zote, maji, hospitali ya kanda ya rufaa, hospitali ya wilaya iko hapa ya rufaa pia, lakini na huduma za jamii karibu zote ziko hapa. Lakini ukiangalia kimsingi Chato inapigwa vita kuwa mkoa kwa sababu watu wanadhani Chato ikishakuwa mkoa kuna watu labda watakosa maslahi yao. Hebu linganisha Chato na Katavi. Chato na Katavi ni vitu viwili tofauti. Katavi ni eneo dogo sana, lakini ni mkoa. Ni mkoa ambao ukitoka kama nusu kilomita tu huwezi kupata tena barabara. Lakini Chato leo ina connect na mikoa mingi. Chato itakuwa na economic factor kubwa kuliko mikoa mingine ya nchi. Kwa hiyo Chato kwa vigezo vyake inatosha kabisa kuwa mkoa, ila watu wanapaswa kujadili na majadiliano yao yasiwe ya kuiponda Chato na kuifanya eti haifai kuwa mkoa.
Turudi kwako Mama Sapensia. Bado watu wanahisi kwamba Chato kufanywa kuwa mkoa ni upendeleo. Mazungumzo haya wewe unachukuliaje?
Wanaotaka kuponda Chato isiwe mkoa hao ni wenye wivu, na nasema kwamba wenye wivu wajinyoge, sisi tupewe mkoa maana tunaweza kuwa kwenye mkoa. Na sisi tunafuata ya baba marehemu John Pombe Magufuli kwamba Chato itakuwa mkoa. Hatuwezi kumuacha, lazima Chato tupewe mkoa. Tunaomba mkoa.
Lakini Mama Samia amesema iwapo mtakidhi vigezo. Unahisi kwamba vigezo tayari mmekidhi?
Naona vyote tumekizi, inawezekana. Tunaomba tu tupewe mkoa.
Naam, ni mazungumzo hayo ya mwenzetu Abubakar Famau ambaye yupo Chato na baadhi ya wakazi wa mji huo. Na kwa taarifa hiyo ni kuache na ule msemo wa Waswahili, mti mkuu ukigwa wana wanyuni huyumba. Kufikia hapo sina la ziada. Kwa niaba ya msimamizi wa matangazo haya Robert Kipto pamoja na mhariri Florian Kaijage na wale wote waliofanikisha matangazo ya leo.